Ajali kadhaa zimeripotiwa nchini huku watu watano wakihofiwa kufariki katika ajali iliyotokea leo alasiri katika barabara kuu ya Thika eneo la Pangani hapa jijini Nairobi. Gari la matatu lililokuwa limewabeba abiria 37 kutoka mtaa wa Githurai liligonga ukingo wa barabara na kuwaua watu wawili papo hapo. Mtu mwingine alifariki katika eneo la Tumutumu katika kaunti ya Nyeri kwenye ajali nyingine tofauti. Maafisa wa polisi wameendelea kuwaomba abiria, madereva na watumiaji wengine wa barabara kuwa waangalifu ili kuepuka maafa katika msimu huu wa sherehe. Na mnaarifiwa ni eneo la Baba Dogo wala si Githurai. Kinara wa CORD Raila Odinga amesema upande wa upinzani utawasilisha rufaa mahakamani kupinga sheria mpya ya usalama. Kauli hiyo inatolewa siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mswada kwa sheria. Aidha, Raila amesema iwapo rufaa ya upinzani itashindwa, basi ataitisha matembezi ya kitaifa kupinga utekelezaji wa sheria hiyo. Wakati huo huo, seneta wa Machakos Johnson Muthama amesema kuwa atawasilisha kesi mahakamani dhidi ya wabunge waliompiga na kumhujumu wakati wa kupitisha sheria hiyo. Muthama amesema haya alipotembelea hospitali ya Nairobi kumjulia hali mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati. Mbunge huyo anatibiwa jeraha la mkononi baada ya kuumwa na mmoja wa wabunge.
With respect, even you, when you be a patient, you can't.
Mi niliingia pale, Ngunjiri alishika tai yangu, kanivuta chini na kuuma kidole changu. Katika zile harakati ndiposa niliweza kumdunga vidole viwili, macho ndiye aliachilia kidole, otherwise alikuwa sijui alikuwa anataka kukata kidole ama nini.
We did not confront anybody physically, but we were attacked. I want to say this. Kenyans fought for their independence so that they can be free to talk and express their views at any given time.
Wenyeji wa kaunti ya Bungoma kwa muda sasa wametatizwa pakubwa kwa ukosefu wa barabara za kuwawezesha kufanikisha shughuli zao za ujenzi wa taifa. Inadaiwa kwamba barabara nyingi kwenye kaunti hazipitiki licha ya kuwa kitega uchumi kikuu cha wenyeji hao ni kilimo. Lakini kama anavyoarifu Robert Wanyonyi, huenda hali hiyo ikazikwa katika kaburi la sahau.
Hii ndiyo imekuwa taswira ya maeneo mengi katika kaunti ya Bungoma, barabara nyingi zikiwa hali mbaya, hali inayozuia usafirishaji wa haraka wa bidhaa na hata kuwavunja moyo wa wawekezaji.
Hakuna barabara, barabara imeharibika, ni matope tupu na maji tupu.
Upande wa Chepkube ilikuwa haipitiki. Hata ukienda kule upande wa kiwanja ya ndege ilikuwa haipitiki. Ukienda njia ya kupitia hapa hospitali ilikuwa mbaya zaidi, lakini saa hii wamerepair, sasa iko nafuu.
Ni kutokana na kudorora kwa sekta hii ndiposa serikali ya kaunti hii ikaamua kulivalia njuga tatizo hilo.
Mambo ya miundo msingi ama mambo ya mabarabara ndio imekuwa changamoto kubwa katika kaunti hii yetu.
Wazo hilo limeonekana kukamilika wakati Gavana Kenneth Lusaka alipozindua mashine za thamani ya shilingi milioni 42 kusaidia katika ukarabati wa barabara katika kaunti hii.
Kwa hivyo wale wanatupiga vita wacha watafute mbinu zingine, lakini kikazi sisi tunafanya.
Lusaka amesisitiza umuhimu wa sekta ya barabara kuimarishwa katika kaunti hii, haswa baada ya kuwa katika hali duni kwa miaka mingi. Hata hivyo, onyo limetolewa kwa kampuni zilizoshinda zabuni za ukarabati wa barabara kuhakikisha zimetekeleza kazi murwa.
Kuna contractors ambao wamepewa kazi na hawajafanya kazi vile tunataka. Kwa hivyo hawa nataka kuwapatia siku 7.
Uzinduzi huo unakuja wakati mwafaka, haswa baada ya serikali ya kaunti ya Bungoma kuanzisha ukarabati wa barabara zote katika eneo hili, huku ikitarajiwa kuwa mashine hizo zitasaidia pakubwa kupunguza gharama ya awali ya kulipia vifaa vya ujenzi vilivyokuwa vikikodishwa. Ni sekta ambayo ilikuwa inakabiliwa na changamoto si haba kutokana na ukosefu wa vifaa, lakini kutokana na kuwasili kwa mitambo hii, serikali ya kaunti ya Bungoma imetangaza kulizamia tatizo hilo ili kukwamua sekta ya barabara katika kaunti nzima. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mtazamaji, upo utajiri mkubwa kwenye mifugo maarufu katika eneo la kaskazini ya nchi ambao huweza kustahimili kiangazi na ukosefu wa maji. Ni ajabu kwamba taswira ya ufukara hujengeka kwenye mawazo ya Wakenya kile wanapowaona wafugaji wanaochunga ngamia kwenye nchi kavu, Wajir au Mandera. Lakini kama anavyotupasha Hamza Yusuf, umiliki wa ngamia una ukwasi unaoshindana na ukwasi jijini Nairobi.
Hali kama hii ndio hushuhudiwa kaskazini mashariki ya nchi. Umiliki wa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi na ngamia ukipewa hadhi kuu hata kuliko masomo. Wengi wao hujitahidi kumiliki ngamia kwa kuwa thamani ya mifugo hao ni kubwa ikilinganishwa na mifugo wengine. Ibrahim Mohamed ni mchuuzi wa ngamia na nyama yake kwa muda mrefu.
150,000 ni ngamia. Saa hii pesa na kidogo 130,000.
Bei ya mbuzi ni kati ya shilingi 4,000 na 7,000, huku ng'ombe ikigharimu kati ya shilingi 30,000 na 50,000. Kwa siku anapata faida ya zaidi ya shilingi 20,000 kwa kuwa kila kilo ya nyama ya ngamia anauza shilingi 500. Cha msingi ni kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa hapa huipenda zaidi nyama hiyo kuliko nyama ya mifugo wengine. Baada ya kuchinjwa, ngozi yake mara nyingi hutumika kwenye sherehe za harusi na sherehe nyinginezo za jamii ya Somali. Soko kuu la Garissa na Wajir ndipo ngamia wengi huuzwa hapa, na siku rasmi ya kuuzwa ngamia ni Jumatano.
Hii ni area ambayo iko na benefits mingi. Kama sasa Wajir, kwa vile tuko na international airport, we are thinking of nyama ambayo itatolewa hapa Wajir, nyama fresh na nyama tin katika Afrika Mashariki na hata Afrika kwa jumla. Market ambayo tumeamua tutaweka hata kwa internet ionekane na dunia yote, na hata yule ambaye ako Australia, yule ambaye ako Melbourne, akiwa wapi mwisho, hata kama ni ile Russia huko chini, anaweza jua kuna market inaitwa Wajir Livestock Market.
Mifugo hawa hutoka taifa jirani la Somalia ambapo bei ni tofauti. Ngamia moja anauzwa kati ya shilingi 60,000 na 70,000 nchini Somalia, na anapoletwa hapa atauzwa kwa bei ya juu zaidi.
Anaga Somaliland ka imaadnaa.
Kutoka Somalia ni safari ndefu. Kuna tishio la wanyama wa pori lakini pia tunashukuru kwa faida tunazopata.
Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Wajir.
Bingwa wa mbio za dunia za nyika za mwaka 2010 upande wa chipukizi Mercy Cherono ana matumaini ya kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya dunia ya mbio sawa na hizo mwaka ujao jijini Beijing. Cherono alikuwa akizungumza wakati wa mashindano ya mbio za nyika za shirikisho la riadha nchini leo mjini Machakos.
Bingwa wa mbio za nyika makala ya mwaka 2010 Mercy Cherono alikuwa kati ya wanariadha wengine wenye uzoefu wa mbio za nyika waliojitokeza kushiriki mkondo wa tano wa mashindano ya shirikisho la riadha nchini mjini Machakos. Mbio za kilomita 8 upande wa wanawake ziliwavutia washiriki 83. Cherono ambaye ni bingwa wa mashindano ya madola alikumbwa na upinzani mkali kutoka kwa Lucy Kabu, Sharon Cherop na Beatrice Mutai, wote wakiwa katika nafasi ya kuibuka washindi. Licha ya kukosa uzoefu wa mbio za nyika, Sela Jepleting aliwapiku magwiji na kutoa ushindi akitumia muda wa dakika 25 sekunde 17.9 mbele ya Caroline Chepkoech. Licha ya kumaliza katika nafasi ya tatu, Mercy Cherono ana matumaini ya kupata tikiti ya kuelekea jijini Beijing kwa mashindano ya dunia ya mbio za nyika mwaka ujao.
The course was nice. I see it, my shape is coming up.
Mbio za kilomita 12 kwa wanaume ziliwavutia washiriki 164 huku wanariadha wazoefu kama vile John Mwangangi na Justus Kangogo wakipigiwa upato kung'aa. Mbio hizi zilishuhudia upinzani mkali na wa karibu kati ya wanariadha tofauti tofauti. Hata hivyo, mshindi wa mkondo wa Nyahururu Philip Lagat alijikakamua na kuibuka mshindi katika muda wa dakika 33 sekunde 22.2 mbele ya mwenyeji Bernard Katui aliyemaliza wa pili.
Mpango yangu saa hii ni sioni hapa, naona National Trials, ning'ang'ania niende World Cross.
Baada ya kukamilika kwa mkondo wa tano wa mbio za nyika za chama cha riadha hapa mjini Machakos, mashindano haya sasa yataelekea mjini Sotik ambayo yatafanyika tarehe 3 mwezi ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Klabu ya Liverpool imekuwa na msururu wa matokeo duni katika ligi ya Uingereza. Hata hivyo, baada ya ushindi dhidi ya Bournemouth, vijana wa Brendan Rodgers sasa wana matumaini kwamba itawapa motisha dhidi ya Arsenal hapo kesho.
Harold, je, kwa mashabiki wale wa Arsenal pale nje ni wakati mwafaka sana kuchuana na timu ya Liverpool?
Inategemea unaangalia kutoka kwa upande gani, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili ziko na shida tofauti. Ukiangalia timu ya Liverpool wako na shida upande wa goalkeeper. Wale magoli wa Liverpool hawatoki kwenye laini, wamekwama tu pale kwenye ile box ya sita ile, na inafanya kazi inakuwa ngumu kidogo kwa wale mabeki wao.
Liverpool walitoa ushindi dhidi ya Bournemouth na ni ushindi ambao bila shaka umepatia motisha kabla ya kuchuana na Arsenal.
Hiyo ni ligi tofauti na huwezi linganisha Bournemouth na Arsenal. Ukiangalia mfumo ambao najua Brendan Rodgers anatumia dhidi ya Arsenal utakuwa tofauti na ule mfumo alitumia dhidi ya Bournemouth. Wachezaji ambao atahitaji kutumia kwenye mechi ya Arsenal itakuwa ni wachezaji tofauti sana ambao atatumia kwenye mechi ya Arsenal.
Naam. Namkosa sana Daniel Sturridge katika ngome ya mbele.
Na hiyo ndio shida ya Liverpool kwa sababu inaonekana wanategemea wachezaji fulani. Kama hao wachezaji hawamo, Liverpool haiwezi fanya kazi venye inatakikana.
Je, wahisi kwamba pengine mchuano huu utaegemea Liverpool?
Sidhani, kwa sababu nikiangalia mabeki wa Liverpool wako na Moreno, wako na Toure, wako na Lovren, bado wale mabeki hawatoshi.
Awali wengi wakasema kwamba kutokuwepo kwa Theo Walcott, hali kadhalika Jack Wilshere katika ile kiungo cha kati na mbele kwa Arsenal kutawaponza sana, lakini wamekuwa wakifanya vizuri, maanake naangalia jedwali katika nafasi ya sita. Ni kana kwamba ni hawatamani sana wale wachezaji ambao wamejeruhiwa.
Kiujumla itawadhuru kwa sababu unakuta wale wachezaji ambao wako na majeraha saa hizi ni wachezaji ambao ni muhimu sana katika timu ya Arsenal. Na wakati watapokwenda kucheza sasa na timu kubwa kama hizi Chelsea, kama Manchester United, kama Man City, unahitaji wale wachezaji wako wakubwa.
Ubashiri wako wa mabao utakuwa vipi?
Arsenal watakuwa washindi kwa mabao 2-1.
Bila shaka mchambuzi wa kina sana. Wajua wanasema mcheza kwa utuzo, lakini mchambuzi wangu Harold Ndege hakubaliana na msemo huu, anasema kwamba Arsenal watatamba. Je, msemaji, shabiki hapo nyumbani, hisia zako ni zipi? Sema nasi, tuma ujumbe SMS game 79079, naenda katika website yetu pia sportspesa.com, tujadiliane, tujue je, nani atakayetamba kati ya Liverpool na Arsenal, na huenda pia ukawa mshindi.
Na mtazamaji, basi kabla sijatoweka hapa studioni, je, wafahamu kwamba Kenya imechukua nambari ya 3 ulimwenguni kwa visa vya watu kuchukua hatua mikononi mwao na kusababisha kifo? Visa vya wananchi kusababisha vifo dhidi ya washukiwa wa uhalifu si geni humu nchini. Mwanahabari Mohamed Mahmud alitembelea eneo la Kisii na sasa analivalia njuga swala hili katika makala yetu maalum ambayo ameandaa. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.